Ya tano, tabia ya tano. Zinaweza kuwa tabia nyingi tu. Hizi nimeainisha mimi kwenye somo hili. Sio ukasema huwa kuna tabia tano. Hakuna kifungo.
Amina.
Tabia ya tano ya mtu ambaye anajitoa pasipo kushurutishwa, anahesabu kumtumikia Mungu kwamba ni tendo la heshima. Yaani amepewa promotion. Anapomtumikia Mungu anaona ni promotion. Anahesabu kumtumikia Mungu kwamba ni tendo la heshima. Ni tendo la heshima. Sio kazi, ni privilege. Privilege ni nini?
Upendeleo.
Upendeleo. Bwana asifiwe.
Amen.
Ahesabu kama ni kazi, anahesabu kama ni tendo la upendeleo yeye kumtumikia Mungu. Anaona ni heshima na ndiyo asili yake na sababu ya uhai wake. Anapomtumikia Mungu anaona ni tendo la upendeleo lililobeba asili yake na sababu ya uhai wake. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni saa ngapi? Saa 12:30. Hii saa ina 5 minutes back, si ndio? Sababu kwa herufi kubwa andika sababu za msingi za kujitoa kumtumikia Mungu, vile vinasaba vitakavyokusukuma wewe kujitoa kumtumikia Mungu. Ile DNA itakayokufanya ujitoe kumtumikia Mungu. Nataka uelewe hii DNA itakayokufanya ujitoe kumtumikia Mungu. Sababu za msingi zinazosababisha kujitoa kumtumikia Mungu. Vyovyote ulivyoandika. Sababu ya kwanza ni kutambua nafasi ya Mungu ya uumbaji juu ya maisha yako. Ukijua Mungu ndiye aliyekuumba, utaacha kumtumikia. Yaani unajua kabisa huyu anaweza akaninyamazisha na anaweza akaniruhusu kuishi, utaacha? Hauwezi kuacha. Kama umjui ndio utaacha. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 19. Nafasi ya Mungu. Sababu ya pili itakayokufanya ujitoe, kutambua kwamba, sasa usiandike yote hilo la kusema kutambua kwamba, achana nalo, wewe subiri point. Naona mmeinama. Bwana asifiwe. Sababu ya pili itakayokufanya ujitoe kumtumikia Mungu ni kujua wito wa wokovu wako. Mungu amekuokoa kwa ajili hiyo. Ukiujua wito wa wokovu wako, utaacha kuwafanya wengine wao wanafunzi wa Yesu, utaacha kuifanya nyumba ya Bwana ipendeze, utaacha kumtolea Mungu, utaacha kuwa wewe mtumishi katika eneo fulani, utaacha kutumika karama na vipawa zilizoko ndani mwako kumtumikia Bwana. Hutasukumwa kwa sababu unajua kabisa wito wa wokovu wangu ni ili nirejee kwenye utendaji. Kila aliyeokoka ameokolewa kwa kusudi la kutumika. Waefeso 2:10. Sababu ya tatu. Sababu ya tatu ya msingi itakayokufanya umtumikie Mungu. Sababu ya tatu ni kwa sababu Mungu kazi ya Mungu ni ya haraka na muhimu kabla ya kazi zingine zote. Maanake kazi ya Mungu inazaa kazi zingine. Utafuteni kwanza ufalme wangu na haki yake. 3:6-33 Mathayo.
Ndiyo inayozaa kazi zingine. Don't forget this. Ukijidhabihu kwa Mungu, ukajikabidhi kwa Mungu, I tell you, utatafuta kazi zitakutafuta. Shida ni kwamba you are just trying to una changanya changanya mambo. The same person unataka umtumikie Mungu vizuri, mtu huyo huyo una masengenyo, una malalamiko, una mauzauza kibao. Sasa Mungu anawezaje kukuachilia kwenye milango iliyobarikiwa? Stand still. Be strong in the Lord. Bwana asifiwe.
Amen.
Sababu ya ngapi?
Ya nne.
Ya tatu nimekupa andiko.
Ndio.
Mathayo 6:33. Sawa eh? Alafu ongeza tena Mathayo 9:37 hadi 38. Lakini sababu ya nne, mtu anayejitoa kumtumikia Mungu anampenda Mungu na hahitaji kuambiwa jambo lolote juu ya Mungu, kwa sababu siri ya upendo, upendo una tabia ya kujimwaga na kujiachilia. Hautaweza kujizuia kwa mtu unayempenda, utamtumikia tu. Kwa hiyo ni ishara ya upendo kumtumikia Mungu uliokithiri, usioweza kuvumilika. Tunapojitoa tunaonyesha kuwa tunampenda Mungu kwa matendo. Tunapomtumikia, you translate the inner motive to your out motive. Ile nia ya ndani ya kumpenda Mungu inatafsiriwa na utumishi wako huku duniani. Hatutajua kwamba unampenda Mungu kwa sababu tu unampenda Mungu, I love God, I love God, I love God ndani yako, alafu hakuna matunda. There's nothing. Lazima tuone matunda ya jinsi unavyompenda Mungu. Kwa unapomtumikia Mungu kwa kujitoa bila kujisaza, moja ya sababu ambayo inakufanya umtumikie Mungu ni upendo ulionao kwake. Sasa upendo unatafsiriwa kwenye nini? Utendaji. Yeah. Na ndio maana unapompenda mtu lazima uyaguse maisha yake ya kawaida. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Lazima uyaguse maisha yake ya kawaida. Huwezi kumwambia tu nakupenda sana, unamwona anapita, unamwona anapitia magumu, anapitia nini, wewe una uwezo wa kumsupport au msupport. That is not love. Love costs. Upendo na gharama. Sasa si authorize nyinyi mnaochumbiana mkafika.